Nini huyo amerudi tena hapa? Sababu zake zipi huyu mpaka amerudi tena hapa? Wewe uliaga kwamba mnaondoka. Sasa leo mmerudi tena hapa. Sitaki kabisa. Inastahili nyinyi muondoke. Sawa? Lazima muondoke hapa. Hii lazima muondoke. Mnataka kuja kutuvuruga hapa. Nendeni.
Baba.
Waondoke.
Baba.
Mimi sikutaka kabisa habari hiyo.
Baba. Hebu jaribu kumsikia huyo binti. Labda atakuwa na jambo la muhimu la kutuelekeza katika kijiji chetu cha Kelekesi.
Nitamsikiliza lakini masikio nitamsikiliza. Haya, bibi. Haya, ongea. Ehe. Haya, karibu useme.
Asante chifu kwa kunipa nafasi hii. Ujio wetu sio mbaya na dhumuni la serikali kuweka utawala wa kisasa kubwa, kupata wajumbe watoweza kukusemea matatizo yaliyokuwa katika kijiji chenu ili kuweza kusaidiwa huduma kwa haraka.
Sikuelewi. Huduma gani kama? Mama, huduma gani? Hebu tuambie na mimi nikusikie.
Kweli chifu, huduma za kijamii kama vile hospitali, shule na kuboreshewa miundombinu kama vile visima, mabomba, umeme na kadhalika. Hospitali au zahanati husaidia binadamu anapopatwa na maradhi kupelekwa kupimwa na kujua afya yake kwa haraka, na sio kwa waganga. Wao hupima kwa kuhisi tu na kukupa dawa za miti. Kuwa na shule ina faida ya utandawazi kwa sasa na uelewa mara mbili yake. Unawezaje kuishi na jamii tofauti tofauti?
Sawa, nimekushukuru kwa hilo. Uende ukapumzike, utapata majibu yako kesho.
Hamisa, kiukweli siwezi nikaichezea bahati hii. Lazima niondoke na wewe ili ukaone ndugu zangu kina Rom, kuna Njegu, kuna Ngome na dadangu kipenzi Ashura.
Kweli?
Ndiyo.
Unajua nyinyi wanaume mjini mnakoga waongo sana.
Sio kwangu mimi Prince. Mimi ndo Prince.
Sawa.
Alafu mbona kama ufurahii jambo hili?
Amna, nimefurahi.
Ah bana kidogo.
Acha utoto bwana.
Sio utoto. Kiukweli ndio maana nimesema uende wapi? Nyumbani. Hasa kwa dada yangu Ashura kipenzi, akiwepo na mamangu Sauda maskini. Sasa nimekuandalia kizawadi pia. Unajua zawadi ya nini?
Mimi sijui na ndio maana nimeitikia jamani.
Da. Ushakuta mtu anaimba?
Hapana.
Nimekuandalia nyimbo nzuri.
Utaelewa kweli?
Lazima utaelewa. Kwani usielewe? Situmie lugha za kigeni, ni hizi hizi tu za kawaida. Sitokuwa huru eti mi Prince niondoke, Hamisa hubaki. Bora ni kufulu huyo chifa nipige na manati. We nami tutaondoka pamoja pamoja, we nami tutaondoka pamoja pamoja. Jamani, utakuwa umeenjoy kabisa. Hebu nikisi basi.
Pasipokuwa na hizi herufi huwezi kupata nini? Maneno. Sawa? Pasipokuwa na hizo huwezi kupata neno. Mfano hapa A, E,
A,
E, I, O, U, Ba, B, B, Bo, Bu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu.
I, O, U, B, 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 Bo, Bu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu, Baba,
Baba, Bibo,
Bibo, Bebe,
Bebe,
Baba.
Baba.
Hiyo baba imetokana, tumechukua ba tukachukua tena baba nyingine hapo hapo tukaunganisha tukapata nini hapo? Baba. Imekuja hapa nini? Bibo.
Bibo.
Tumechukua b tukaweka na bo tukapata bibo. Bebe.
Bebe.
Tukachukua be tukaweka na be tukapata bebe. Ua.
U, A.
Bobi.
Bobi.
Bobi so bo. Bobi.
Bobi.
Bibo.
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 Bebe.
Bebe.
A.
A.
E.
E.
I.
I.
O.
O.
U.
U.
Ba.
Ba.
Be.
Be.
Bi.
Bi.
Bo.
Bo.
Bu.
Bu.
Ma.
Ma.
Me.
Me.
Mi.
Mi.
Mo.
Mo.
Mu.
Mu.
U A.
U A.
Tumechukua U tukaweka na A ndio tukapata U A. Tunaenda tukachukua bo. Bo hapo tukaunganisha na B. Tukapata nini hapa? Bobi. Nini?
Bobi.
Tunaenda tukachukua ba. Ba. Tukaunganisha na bu. Bibo.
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 Hala?
Zangu.
Naam.
Ningeomba kuuliza swali.
Uliza kwa kuna nini?
Hivi huku kijijini tumefuata mapenzi au tumekuja kufanya kazi?
Ndugu yangu, kwa nini umeuliza hivyo? Kuna shida gani?
Si mnamuona huyu dada? Muda mwingi sana yuko yeye na mtoto wa chifu, mtoto wa chifu na yeye na mtoto wa chifu. Kwa hali kama hii kutakuwa na kazi kweli? Anajipendekeza pendekeza tu. Kwa hali kama hii tutafanya kazi kweli?